Ni maji. Katika matumizi yako ya dawa, kuna swali lolote ambalo ulikuwa unafikiria ili nikutana na Msigwa nitamuuliza? Lakini kwa upande wa dawa tu, yani maisha ya matumizi ya dawa, si kwenye mambo mengine.
Hapana, sababu za dawa zote zinajielezea.
Zinajieleza.
Eh, kwa mimi nilikuwa nikikwama.
Lakini tofauti yake kwenye mwili wako ikoje?
Sasa hivi nahisi afya naona ninayo. Tofauti hata nilivyoenda kupima kilo pia nimeongeza kilo 10 nzima.
Kwanza ulikuwa na kilo ngapi?
Nimekuja hapa na kilo 49.
49.
Eh,
Sasa hivi umeongeza kilo 10.
10 na 9.
Kwa hiyo imekuwa 50, 59.
Na mwezi huu ndo sijapima tena.
Mwezi hujapima.
Mm.
Ni dozi ya ngapi umetumia?
Zile chupa nimeshatumia zile dozi ni ile ile moja ile ulionipa.
Dozi. Dozi moja niliokupa wewe.
Eh, ni ile ile moja. Na yenyewe haijaisha.
Unaitumiaje?
Si ule mfuko wa pili ule ndo haujaisha.
Wa kwanza umeisha.
Eh, sababu kile kipindi cha katikati muda kama huu ndo sipati, napata asubuhi
Na jioni.
na jioni.
Kwa nini?
Muda huu nakuwa nipo kazini ndo kama hivi ndo narudi.
Ndio narudi.
Tena leo ndo nimewahi. Sana sana nafika pale nyumbani saa 11, 12.
Kwa nini usiweke kwenye chupa?
Nikachukua
Yaani chupa dogo la chai hivi unaweka alafu unaenda nayo kazini.
naenda nayo. Haina shida kukaa muda mrefu. Sababu naondoka saa 1:30.
Kuna chupa zile zinakuwa zina moto.
Mm.
Haina shida, sinakuwa ina moto. Hii dawa ukinywa na moto inafanya kazi vizuri sana.
Sawa, nitafanya hivyo sasa hivi.
Mila yenu huko kwenu Zanzibar. Wewe ni Zanzibar ni wapi?
Zanzibar.
Mila yenu Zanzibar mahari ni shilingi ngapi?
Mahari inategemea mkishakubaliana nyinyi wawili, afu wazazi ndo wanasema pesa yao kama ni 100,000, 200,000, 300,000, ile ni ya wazazi.
Inakuwa ni ya wazazi.
Eh,
Kama koti hivi au watu wa bara sana tuna ile usema tuna koti la babu, la bibi, vipi?
sasa pale pana pesa.
Pesa
Eh, kwa hivyo wao wenyewe ndo wananunua vile ambavyo wanavihitaji wenyewe.
wanavyohitaji wao.
Eh, kama mfano akisema anataka 300,000, wanachukua 150,000 napeleka upande wa kwa baba, 150,000 napeleka upande wa kwa mama.
Kwa mama.
Sasa pale tena wajomba wanapewa yao, shangazi wanapewa yao, tena kule wenyewe wanagawana mpaka inaisha.
Sasa wewe umeshaolewa?
Mimi bado.
Bado.
Mm.
Kwa hiyo nimeanzisha kampeni na mimi mtu akiolewa na mimi napata kamishna yangu. Kwa hiyo kamishna yangu inakuwa ngapi?
Inategemea.
Nategemea vipi sasa?
Mm.
Na mimi nimeshachangia mtu kawa mzima. Mtu akiwa mzima, kwa hiyo na mimi kamishna inakuwa vipi?
Eh, ukiolewa tena 300,000.
Ndo kamishna yangu.
Eh. Dokta wewe acha tu.
Lakini ugonjwa mbaya sana, ugonjwa
Au nikwambie nilipokuja uliniona na sasa hivi nilivyo. Nilikuwa silali.
mtu ausikie hivyo hivyo huko kwa mwenzake, lakini
Alafu mtu anakuambia uko simple, kawaida tu hiyo, wala haina shida. Mimi siku hiyo dokta nimuuliza, dokta, unavyoniambia mimi kawaida, wewe ushaikugua haya maradhi? Nimuuliza, ushaikugua haya maradhi? Ah, sio hivyo. Nikamwambia basi sikia kwako.
Lakini sio kwa mwenzako.
Sio kwa mwenzako.
Kwanza kitendo cha kuchukua kile kidonge, nafsi inanyongea.
Nanyongea sana tena.
Alafu ukikaa mbele za watu nashindwa kujiamini kabisa.
Hujiamini.
Kaambia hapana dokta, unasema tu. Sikuombei, lakini lingekufika ndo ungejua jinsi gani mtu anavyoumia. Umetesa sana.
Mateso. Alafu mbaya zaidi inafika pale sasa mtu anataka kuoa au kuolewa.
Mimi nimeshakataa chumba mpaka sasa hivi najitizama tu. Maana nikifikiria tu tukapime, aibu ishatoka nje.
Ishatoka nje.
Basi mimi narudi nyuma. Watu mpaka wanauliza, wewe una tatizo gani mpaka hutaki kuolewa? Aibu yangu naijua mwenyewe.
Haya, hebu simama, tizama kipimo chako.
Dokta, ni mimi?
Ni muujiza.
Eh?
Kwa hiyo tunafanya mazingaombwe hapo.
Ndio maana nakuuliza ni mimi.
Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kamishna na sisi, maana tunarudisha furaha. Nawasaidia watu wengi sana kuhusu ugonjwa.
Mungu huyu.
Watu wengi.
Dokta, ni mimi. I can't believe that.
Unapona HIV, so can't believe that. Ni upeo mfinyu tu wa Afrika. Unajua tatizo la Afrika ni akili kuambiwa.
Eh.
Mradi anaambiwa na mtu anazungumza Kiingereza basi naye anaimba kama kasuku tu. Ukimuuliza umefanya tafiti ipi, hana. Never, haiwezekani ukawa positive ukawa negative. Sasa hii inakuwaje?
Hata mimi siamini, yani moyo wangu leo umepoa. Yani nilikuwa naona kama vile ufiki. Oh. Mungu huyu. Oh.
Mungu yupo bwana, Mungu Ghafuru Rahimu ajisemea Waislamu.
Siamini. Dokta, ni mimi.
Mungu yupo bwana.
Dokta,
Nipe hela, sio dokta uamini.
nimekuwa miaka 10.
Shamaliza biashara yako.
Miaka 10 nameza dawa.
Yaani nimekutibu hata miezi mitatu bado.
Bado.
Miezi mitatu bado.
Miaka 10 nameza dawa.
Mi damu bwana hii moyo si kansa si nini, nikidhamiria kwa dhati na Mungu akitia baraka yake, wala sifikirii sana.
Mm.
Tafikiria mambo mengine, lakini damu hii ni vitu miti yetu tu inatengeneza basi kila kitu kinakaa sawa, hamna kitu cha ajabu zaidi ya hapo.
Mm. Nikiolewa nakuletea zawadi. Unajua mpaka nimehama kule kuja huku ni nini? Kukimbia hiyo aibu.
Yeah.
Kabisa, yani sikudanganya.
Lakini sema na si Waislamu na tuna shida. Si kushukuru bwana, kushukuru kila Mungu analokupa, unamshukuru Mungu. Sema tatizo ni ile swala la vidole, yani hatumstiri mtu, tuna tabia ya kudhalilishana, yani hivi huyu yule hivi yule hivi yule hivi, na hiyo nayo inamfanya mtu ana
Hatuelewi. Kuna siku nilikuwa naumwa, mamangu mdogo akaja anamwambia mamangu mzazi, anakaa da huyo, hebu tuende hospitali tukampime damu. Haiwezekani, mbona anaumwa hivyo? Mamangu akaja, basi tukakuwekea drip hospitali. Maana sijui hivi na nikamwambia mama, siendi hospitali. Kwani si nimesharudi na dawa sinazo. Najua mdogo wako kakwambia, sasa mwambie mdogo wako siendi. Basi kwa nini anakataa kwenda hospitali? Mwekea drip tu, nikamwambia mniwekee drip eh. Alafu tukuongezee damu na kama damu imeisha. Nikamwita mwanangu mdogo, nikamwambia wewe unajifanya una akili sana. Unajua sana kuchunguza mambo.